Kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya Tanzania wenzetu wahanga wa damu, hususani watoto wadogo, wamama wajawazito na wanaopata ajali. Sisi kikundi cha Umoja ni Nguvu tunapinga vifo vinavyosababishwa na upungufu wa damu. Tunawaambia Watanzania kwa ujumla tuchangie damu salama kwa ajili ya kuokoa wenzetu. Na tumeamua kutembelea leo Dodoma kutoka Manyoni kuja kuchangia damu salama na kuhamasisha jamii hususan Watanzania wenzetu popote walipo vijijini na mjini wachangie damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Kama kikundi cha Umoja ni Nguvu tuna klabu takriban sasa hivi 4. Tunashirikiana na uongozi wa wilaya ya Manyoni, hususan DMO, ofisi ya mganga mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Mpaka sasa tumehamasisha takriban uniti 230. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Pius Chaya, ameingia hivi karibuni, ametangazwa hivi karibuni na kuapishwa, lakini kaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Mpaka leo hii sapoti kubwa ni ya Mheshimiwa Pius Chaya.
Kampuni imekuwa ikisaidia kikundi hiki kwa safari ndogo ndogo ambazo zimekuwa ni ndani ya wilaya na nje ya wilaya kuhakikisha kwamba kikundi kinatimiza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Imesapoti kifedha, kiushauri na vitu vingine wazungu wanaitwa software. Lakini kwa ujumla kampuni mpaka sasa bado inaisapoti kikundi hiki. Baada ya kikundi kuleta maombi ya kwamba kimepata mradi wa usafi wa mazingira ili kuweza kuweka mji wa Manyoni katika mazingira safi na salama, kampuni imejitolea kutoa gari ya kubebea taka kutoka maeneo husika kupeleka dampo. Ni washauri wenye makampuni tuweze kuangalia vikundi hivi au klabu hizi ambazo zinajitokeza katika maeneo yetu, tuvisaidie, kwa sababu vikundi hivi vinajitolea, vipo kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania ambao wanaangamia kwa sababu ya ukosefu wa damu. Hili ni janga la kitaifa, na tuishi katika dhana inayosema kazini leo kwa ajili ya kesho.
Nichukue fursa hii kuwashukuru kupata fursa ya kuja kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji wa tiba ya damu ambao walio wengi ni akina mama wajawazito wakati wa kujifungua, lakini na baada ya kujifungua wanapokuwa wamepoteza damu nyingi. Lakini pia wahitaji wengine katika eneo hili la tiba ya damu ni watoto wadogo, wengi wao wakiwa chini ya miaka 5, ambao wanaugua magonjwa ambayo yanasababisha upungufu wa damu na hasa malaria. Watoto hawa wanahitaji tiba ya damu kwa ajili ya kuweza kupata uhai na kuendelea na maisha ya kawaida. Lakini kundi lingine muhimu ambalo ni wanufaika wa kitendo hiki cha uchangiaji wa damu ni wahanga wa ajali mbalimbali. Hawa wanapopoteza damu nyingi wanahitaji damu, wanahitaji tiba ya damu haraka kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Lakini pia tunalo kundi la wagonjwa wenye magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ya kudumu, ni pamoja na magonjwa ya saratani. Hawa nao wanahitaji tiba ya damu ikiwa watapatikana kuwa na shida ya upungufu wa damu. Kwa mkoa wa Dodoma, Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni halmashauri za wilaya ambazo zimeweka watu maalumu ambazo ni timu za kukusanya damu, wamemudu kukusanya kwa mwaka 2019 mwaka 2019-20 wamemudu kukusanya takriban chupa 9,964, na tulikuwa tumejiwekea lengo la kukusanya chupa angalau 9,711. Sasa ukilinganisha hapa tunapata mafanikio kwamba tumekusanya angalau asilimia 102.6. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini niseme tu kwamba katika maeneo hayo bado mahitaji ya damu yapo na tunahitaji kupata damu ya kutosha kuhakikisha kwamba makundi yote yale ya wahitaji wa damu ambayo nimeyataja wanapata tiba ya damu wanapojitokeza kuwa na mahitaji hayo. Nitumie fursa hii kuwahamasisha Watanzania na hasa akina mama ambao wanakidhi vigezo vya kutoa damu. Katika taarifa hii ya mwaka 2019 2020 ya chupa 9,900 takriban na 64, ni asilimia 15 tu ya akina mama walioweza kumudu kuchangia damu. Asilimia 85 iliyobaki ni akina baba.
Nichukue fursa ya kuwahimiza kina mama, ikiwa wanatimiza vigezo waweze kuchangia damu, wajitokeze kwa wingi, lakini pia niwaombe na kina baba waendelee kuchangia damu kwa wingi, kwa kuwa tendo la kuchangia damu ni tendo salama na halina shida yoyote. Mama anaweza kuchangia hadi mara tatu anaweza kuchangia kila mara moja kila baada ya miezi 3, na baba anaweza kuchangia mara moja kila baada ya miezi 4.